He's not only a presenter. He's not even just a host. He's more than that. He is your favorite. He's your role model. This is Jacob Medekzedek.
Nimempata rapper kike kutokea 254 nchini Kenya, Cashy, ambaye ni kwa muda sasa hatujamsikia akiachia kazi zake za kimuziki, lakini hapa amefunguka mambo mbalimbali kumuhusu kuhusiana na muziki wake, lakini pia nje ya muziki na maisha yake mengine. Cashy, kwa kuwa tumekujua kama rapper, tuanzie hapa kwanza. Ni wapi unatokea na ulianza kujihusisha na muziki kwenye mazingira yapi?
Nimezaliwa Nairobi, nimeishi Nairobi miaka yangu yote mpaka sasa ndio naelekea pwani kidogo. Nione maisha ya pwani inakaaje. Labda nitafika Tanzania.
Ah.
Nilianza nikiwa, tuseme nilikuwa napenda nikiwa primary school, and nilikuwa nafanya hizo, music club, drama club when I was in primary school. And then when I went to high school, I decided to take music. I went to Precious Blood Riruta. So I took music until I did my KCSE, that's the national exams. And then just before I joined university, I decided to pursue music further. I had my background in classical music na opera na mambo kama hiyo. So nikaamua niendelee na production and guitar. And then hapo katikati nikifanya guitar na nikifanya mambo yangu pale, nikapatana na rapper, ex-rapper, tuseme ex-rapper, alikuwa ametoka United States akaamua kuja fundisha muziki Kenya.
Okay. Yeah. Okay.
Na I got so interested in rap while doing guitar. So ikakuwa ni kama acoustic rap. So bado sikuwa nimeanza university pale, alafu nikiamua kuingia university ndio nikaamua niingie studio. Sasa pale nilikuwa na jana na nilikuwa na many friends wenye walikuwa rappers now because of my training, and then unajua networking, hizo events nini nini, mkiwa watoto hapo 19 years old.
Yeah.
So nikiingia hivi university, wenzangu pia walikuwa wanaenda different universities, different places, lakini mmoja wao alikuwa anaenda studio Big Beats, which is a very prominent record label. Inatoa wasanii wakubwa sana kwa sasa. Sasa hizo iko imeshika sana, lakini nikiwa huko nikapatana na wasanii sasa wakubwa wenye wanaenda kurekod huko, nikapata mentors sasa pale Big Beats hapo nikajuana na wale wasanii tuseme mnanijua, nimefanya nao kazi.
Oh. Yeah. Nice.
So
Kwa weli, kabla hujaendelea kwanza, Cashy, ina maana tu kuniambia ukiachana kwamba wewe ni rapper pia ni producer, si ndio?
yes. Nilifanya a bit of production. Now I major in PR. So nasaidia wasanii kusafisha image, kusafisha mziki, kufanya better quality of work.
Okay.
Hiyo ndio nimekuwa nikifanya for the past 3 years since nipate mtoto.
Ah, sasa haukupata ugumu wowote watu wako karibu kukuelewa kwa ulichokuwa unakifanya? Yaani wewe ni mdada afu unafanya game ya rap, hasa upande wa ndugu na wazazi.
Sana, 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 sana. It's very rare for women to do rap, first of all. I think wengi wao wanaenda kwa kuimba, which is very beautiful, wanaimba vizuri sana. So rap niingia nikapata marafiki wengi, so wakani support. But huko kwenye family na other friends, tuseme shule, now because I got serious, I went to do 2 degrees, nikaenda Strathmore, nikaenda Nairobi University. So hapo ndio ilikuwa very difficult for wao kuni understand sasa kimziki, kwa sababu nilikuwa nasomea biashara, nafanya tuseme kazi, nilikuwa nimeanza internships kwa biashara. Hapo ndio walikuwa wanakosa kunielewa kabisa. Kwanza nikienda kazini, alafu wananiona kwa gazeti, manager ananiuliza, la, kumbe uko na maisha ingine huko nje, because ukienda kazini ama ukienda shuleni umevaa tofauti, hauko kiusanii, uko raia, unajua, uko kama wengine.
Yeah.
Lakini ukitoka hivi nje maybe wanaona, hey, poster. Nilikwambia Wakenya wanapenda poster.
Yeah, sure.
So wanaona poster na wanaona ya kumbe muziki inasonga. Alafu hiyo wakati ndio mikasa sukasa ikatokea, sikuwa nimemaliza shule bado. Hiyo sasa nilikafanya nikuwe very misunderstood because watu wakafikiria, sasa pesa imeingia, kumbe mimi nilikuwa shuleni bado, nilikuwa nang'ang'ana kumaliza your degree, unajua.
Yeah, sure. Yeah.
So hapo ndio a lot of ikakuwa nika niko na personality mbili sasa.
Ni wasanii gani ambao walikuwa wanakuvutia sana kabla na baada ya kuingia kwenye muziki moja kwa moja?
Wasanii tuseme kwa wa kike,
Yeah.
Ecstatic alikuwa was a very big influence for me getting into rap because I think hiyo time yenye Ecstatic ali blow up Afrika mzima, ndio mi nilikuwa naanza kuingia studio, so nilikuwa namuona ni star, yani ni superstar.
Yeah.
Style yake ilikuwa inanibamba, ilikuwa yani wow, Ecstatic alikuwa. Alafu pia alikuwa kwenye label yetu hiyo Big Beats hiyo time, alikuwa anafanya kazi na kina Jones, anafanya na kina Ace na kina Sphinx, Kevo K Force hiyo time.
Okay.
Na yeye alikuwa anafanya kazi na Stella. Unajua Stella? STL.
Yeah, star. Yeah.
STL pia yeye alikuwa ameshikana mkono na Ecstatic. Sasa nilikuwa najiuliza nitawahi fikia hao wasichana lini? Well, they are amazing, they are amazing still, bado wanafanya mziki, shout out to them sana.
Ukiachana sana huyo rapper kike, wa kiume?
Wa kiume wa Kenya tuseme, okay, tuseme majuu, my biggest influence when I was getting into rap was Kendrick.
Kendrick Lamar.
Nilisikiza, yes, Kendrick, yes. Nilikuwa napenda venye ni lyricist. Anaandika mziki mzito, iko na message hapo ndani, anaweka usanii, anafanya visual arts zenye ni crazy. Alafu hakukuwa na ana kiki ile ya negative press, anafanya kazi yake safi, anaweka usanii.
Yeah.
Kasikiza kina J. Cole, kina Hove, unajua Jay-Z.
Yeah.
Nikasikiza pia wasanii wa kitambo sana, nilikuwa napenda Tupac.
Wow.
Alafu recently nikiingia mziki sasa, marafiki zangu walikuwa wanani influence sana, kina hiyo wakati tulikuwa friends na Jones na yes, na hao sasa because walikuwa wameelewa mziki kabisa, walikuwa wameweka focus yao kwa mziki.
Yeah.
Mi nilikuwa tuseme shule na huku kwingine mziki weekend, but wao walikuwa wameweka every day into music, wameweka investment. So nilikuwa naona hiyo faith yao na hiyo the passion and the love and the drive, walikuwa wanafanya a lot of things zenye tuseme mimi sikuweza kufanya, because niliona wanauza merchandise to promote their music, ndio wasave, waweke videos, wanauza that time the discs, hizo mixtape kwa CD wanaziuza, wanazipeleka, inaitwaje, wanapeleka radio station.
Yeah.
So hiyo tuseme ni kitu sikupitia, but niliwaona hivyo na walini inspire sana.
Nice sana. Naiona pushing factor kubwa sana na ndio maana tangu umekuja tu kwenye game watu wakakupokea kwa mikono miwili.
Yes, because my background I think kwa classical music ilinisaidia sana, because rap ikakuja easily, because huko kwingine ukiandika unajua unahesabu na transpose za mziki, yani the classical side ni different, lakini ukikuja kwa rap inakuwa easier kuandika hizo bars, because hiyo mwingine ni ngumu.
Yeah.
Classical music uliza mtu amefanya, anajua wako, ingawa ni wachache.
Yeah, sure.
But yes, but ni ngumu. So ukikuja huku kwa rap, I think ilinisaidia sana because the musicality ikasikika, the melody, I really like harmonies na vitu kama hizo, so ikasikika na I think watu wakaikubali.
Huwa wanasema kwamba kuna changamoto kubwa sana kwa msichana ama mtoto wa kike kufanya muziki. Hii kwako umewahi kukutana nayo kipindi ambacho ulikuwa una hustle?
Wakati huo ni naweza sema bado macho yangu ilikuwa imefunguka sana. Naweza sema nilikuwa msichana mdogo, sikuwa naelewa biashara vile ambavyo yani in the corporate world, huku kwa ofisi unajua the salary comes in this kind of way, si ndio?
Yeah.
Unajua mwisho wa mwezi utapata kitu yenye unapata hivyo.
Yes.
But then huku kwingine sikuwa naelewa because wanaficha sana, wanafanya deal, unafanya wimbo nini nini nini, hesabu hazipatikani, unapata story moja, unapata story ingine, alafu huko mbele maybe months later unasikia hiyo deal ilikuwa ya pesa fulani nini nini nini. Ukiuliza unaambiwa mambo ili bounce because wewe ni msichana, wanafikiria huwezi jipigania vile wanaume wanaweza jipigania. I've lost a lot of my music because of Vitu kama hizo. Najua mnaweza jiuliza mziki yako ilienda wapi ama kitu kama hiyo. But then I lost a lot of music in that period because si mimi na own my masters.
Yeah.
Mtu mwingine anazichukua, anataka tuende tupiganie kotini nini nini nini. Mimi nasema aya, muziki haitaisha ndani yangu, nitaendelea kuandika hata kama, lakini nimekuwa mjanja zaidi tuseme kwa kuweka vitu zangu, kupangilia, kuweka legal protection kwa my intellectual property. Na hiyo ni kitu kwanza sana sana ndio inanifanya nifanye hii PR, nisaidie wasanii kwanza wasichana wadogo wasipitie hiyo kitu mimi nilipitia, because ukifanya mziki as your art una expect utakula, si ndio?
Yeah.
Hata kama utakula sana, hata kama utakuwa Beyonce ama Zuchu, utakula kitu at least utapata maziwa. Lakini wasichana ni hard sana, si unaona wanapotea, tunakuja tumwe hii tunapotea, na ni kwa sababu ya vitu kama hizo. Na hata nimeona wana complain huko kwa Instagram wakisema kwa hata kwa shows wanakuwa mistreated, wanakuwa underpaid. Unajua priority ni wasanii wa majuu kama Naija ama tuseme abroad wanakuja, alafu kwanza ukiwa msanii wa kike utaanziwa na manager akumalizie. Unajua your career will be in the hands of your manager, and maybe some managers hawana the best interest at heart. So ni ngumu sana kama hujakuwa mjanja ama hauna the right mentorship or guidance, kitu kai unaweza danganywa sana. Alafu kitu ingine, sasa kama msanii unajua, wacha niongee wazi, si ndio?
Ndio.
Naweza ongea tu wazi.
Yeah, ongea tu, haina shida.
So the another thing that ladies wanaweza kuwa lured into ni tuseme relationships.
Aha.
Ukiwa ndani ya mziki, ha? Mi naongea juu nimepitia kitu kama hiyo.
Yeah.
Najua maybe hawajapitia ama nini, but unaweza mapenzi happen. Unaweza pendana na mtu katika mziki yako nini nini nini, na sasa shida inakuja akiwa msanii pia. Sasa because unajua pia the element of competition inaweza ingia hapo ndani na mistrust na vitu kama hizo.
Okay.
Na hiyo kitu ilinifanyikia na nimeiongelea wazi mbeleni na nimelia sana. And then after that nikapata mtoto wangu na msanii mkubwa, anajulikana.
Yeah.
Lakini shida ikakuja, akakataa responsibility.
Sasa Cashy, kabla tujafika huko kwanza, sawa?
Yeah.
Turudi huko nyuma kidogo. Tulitegemea kuwa baada ya kuja kwenye Spotlight tungeona kazi zako nyingi, kolabo za kutosha na kuingia pia kwenye list ya rappers wachache toka Kenya upande wa dada kufanya rap. Lakini haijawa hivyo.
Aha.
Ni kwa nini?
Sasa hiyo ndio shida nakwambia, these are the challenges. A few years ago I lost a bunch of my masters. Kupoteza masters mingi. Nikaanzia usanii tena, nikaamua sasa nita focus on creating albums.
Yeah.
Na ndio hizi zinataka kutoka sasa albums.
Okay.
Kucreate albums. Nataka kutengeneza kitu timeless, kitu yenye si ya kushindania ama ya competition. Nataka kitu yenye hata 20 years from now mimi mwenyewe naweza sikiza. Na hiyo ni kazi yenye haiwezi harakishwa. I'm a very patient person by nature. Alafu pia hiyo hiyo mwaka ya kukua ya mziki yangu kuonekana hata ifike Tanzania tuseme, hiyo hiyo mwaka nilikuwa shuleni, nikamaliza, nikagraduate university in 2018 December, nikaanza uzazi, nikalea hadi sasa. Sasa mziki ikaanza kutoka, ingawaje pole pole, but iko na inakuja, inakuja tu, inakuja hivyo, small steps, small steps, but tuna hope itafika huko pale ilikuwa imefika ama zaidi majaliwa.
Nice. Katika kipindi chote cha ukimya wako sasa tunafahamu kwa sasa hivi umesema kwamba kuna album inakuja. Ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakufanya, yani vinakuweka busy? Vitu vipi ambavyo ulikuwa unavifanya?
We, uzazi na kazi, because unajua hata katika usanii it's expensive. So other than raising, which is also pricey and expensive, kwa msanii inahitaji investment, inahitaji continuous investment in your Kuji-upgrade skills zenye uko nazo, ku-upgrade ile technology unatumia kufanya recording, kufanya mastering, kufanya pictures, kufanya videos na marketing. So nikaona kwa hiyo period na jinsi nilikuwa nimeelewa hiyo usanii hiyo time for artists, nifanye PR.
Yeah.
So nikaingia kwa hii industry ya PR, bado niko behind the scenes nasaidia create strategies za wasanii wengine. Nikafanyia Femi One, nikafanyia Naiboi, nikafanyia Band Beca na wasanii wengine.
Unaweza kuzitaja kwa uchache, kwa mfano kazi za Naiboi pamoja na Femi One ambazo umehusika?
Kwa creating strategies ina take in long term or short term.
Okay.
So kuanzia tuseme November, October 2021 nimework na Naiboi hadi akaenda juu, amerudi sasa amecreate album, amerelease. Kuanzia 2019 just before Utawezana tulikuwa tunaongea na Femi Projects, na kuanzia hapo bado tunaongea, tunaendelea kucreate strategies and plans pamoja. Mnaona venye ana shine, mnaona venye anawaka, very strong management manager anaitwa Dennis.
Yeah.
So unaona wasanii wanasonga, so wakisonga unajua the plans are working, the strategies are working, and nataka kuimplement all those the work that I've invested out there, sasa nataka niweke kwa kazi yangu.
Safi sana, hongera. Naomba kujua kidogo unajua wengi wetu tumekufahamu kupitia Mikasa Sukasa.
Thank you.
Single hii ilikuwa ni hit sana kwa hapa East Africa, kwa kutanisha rappers wa jinsia tofauti tena kuwa na ladha. Unaweza kutukumbusha kidogo mazingira yapi ambayo mlikutana mpaka kuitengeneza hii hit?
Mazingira.
Yeah, yani ilikuwaje wewe na Khaligraph Jones mpaka kuamua kuja na Mikasa Sukasa?
Well, naweza sema tulikuwa tumekaa pamoja miaka mingi, tulikuwa tumefanya projects zingine pamoja. There's a song called Reaching Out, ukiangalia huko ni wapi, ni YouTube. Tukafanya hiyo kwanza, lakini hiyo ilikuwa many years ago.
Okay.
Alafu after that tunajua tukaingia katika uhusiano.
Yes.
Alafu tukafanya Mikasa Sukasa. Ilikuwa, it came naturally, I could say. It came very naturally because hivyo ndio tulikuwa sasa tumezoeana kuongea, kufanya, kupeana idea, kuongea about issues. Sasa hizo zote zikakuja zikakuwa hiyo wimbo na watu wakaipenda tu hivyo. It was a very simple, very quick song. Hata tunatarajia itakuwa, ilikuwa kwa sample ya Mobb Deep.
Yeah, naikumbuka Mobb Deep, yes.
Huh? Hello. Yeah, so ilikuwa ngoma safi, ilienda, watu bado wanaipenda hadi sasa. So it was a good project and we thank God for it.
Ukiachana kazi ya kwanza ambayo umeitaja pamoja na Mikasa Sukasa, kuna kazi zingine ambazo tayari mlikuwa mmekwisha kushirikiana baada ya hii hit ya Mikasa Sukasa kufanya vizuri, labda ikawashawishi kuingia studio kuandaa kazi zingine tena?
Hey, tulifanya zingine tuko nazo, but ziko unreleased, na sijui kama zitakuwa released hizo, but niko na collabos na other artists sahii.
Okay.
Niko na collabos,
Ni kwa nini sasa haziwezi kutoka? Kwa nini haziwezi kutoka? Anazo yeye ama unazo wewe?
sina, lakini iko tu sawa, kama zitatoka huko mbele zitatoka tu, but unajua mziki haiishi, kila mtu anaweza endelea kucreate mziki.
Anazo yeye unamaanisha?
You know, music has no timeline. Unaweza toa wimbo hata leo alafu ikuje ikuwe na value 20 years later. Si tumeona hivyo na wasanii wengi, so iko tu sawa.
Yeah, sure.
Yes, nitafanya. I have now in my projects, I have collabos with artists I really admire. I've been in talks with Abbas. He's not in the country, but he's a legend.
Yeah.
So mnamtambua, mnamjua Abbas Kubaff.
Yeah, Abbas Kubaff namjua.
Yes, rafiki yangu mzuri Femi One, tunafanya projects na yeye, Naiboi pia yetu, other than kazi ya PR pia tunafanya kazi kimziki. Yeah, I hope sasa very soon, because hata kwa hisani yako naweza pata hata interview in collabos huko Tanzania.
Yeah. Uko Tanzania. Yes, safi sana. Unakaribishwa. Na sasa Cashy, na nahitaji nijue kitu kutokea kwako, au sio?
Thank you.
Naomba nijue hivi ni Khaligraph Jones ndiye aliyekupa nafasi ya wewe kuweza kuzingatiwa zaidi na mashabiki wa muziki kupitia Mikasa Sukasa, ama kabla ya hapo tayari ulikuwa na kazi zingine ambazo tayari watu walikuwa wameshaanza kukujua?
Yes, I think my biggest recognition before hata Mikasa Sukasa was in 2014. Homeboyz wakanine first freshman, female freshman kwa hiyo list yao, wanakuwa na list ya hip hop. So nilikuwa nimeanza kufanya muziki, hiyo period nilikuwa nimeingia campus hivi. So 2014 I was recognized by Homeboys, hata wamekuwa like a family to me, wananiita interviews mara kwa mara za muziki yangu, bado wako na station yenye ni ya hip hop peke yake.
Okay.
So yeah, so hiyo I think hiyo recognition ikapea watu a lot of confidence. Ilikuwa mimi peke yake kwa list ya wasanii wa saba.
Ah.
Wasanii saba wanaume. So ikapea muziki yangu platform, inachezwa kwa radio. Nikitaka interview at least sikukuwa nasumbuana sana kupata. Alafu building trust, wasanii wakanitrust, so nikianza kufanya collabos, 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 nikaland pia kwa Mikasa Sukasa na ikakuwa kubwa. Lakini shida ni sijaifanya wimbo na msanii wa kike. Hapo ndio sijui kwa nini, lakini I think all my collabos kuanzia nianze kufanya muziki zilikuwa na wanaume.
Okay. Kwenye ukurasa wako wa Instagram umekuwa ukiweka picha za mastaa mbalimbali kama Bien wa Sauti Sol, King Kaka, Femi One kwa uchache, na umesema kwamba Femi One ni miongoni mwa watu ambao umekwisha kufanya nao kazi. Ukaribu wako na mastaa, licha kwamba wewe kwa sasa hivi usikiki kimuziki, vipi wamekwisha tamani kufanya kazi na wewe kwa kukushirikisha, licha kwamba umesema baadhi ya wasanii umekwisha kufanya nao kazi wewe mwenyewe?
Well, kukua karibu na wasanii, I think hiyo inanisaidia sana kwa sababu these people are tuseme wame make it, ama unajua wanaendelea ku make it kwa hii industry, wako huko mbele, and even kupatana nao kiurafiki, because a lot of them are my friends, tunajuana kama marafiki. Hata tukiongea saa zingine hatuongei muziki, tunaongea maisha, unajua juu ni magumu, maisha ni magumu, si rahisi.
Yeah.
So wengine wao ni wazazi, so tunaongea la mtoto wako ako vipi, na wewe wako ako vipi, uko na dawa gani ya homa, hivyo.
Yeah, sure.
So but katika usanii wananisaidia sana because seeing their creative processes and how serious they are with their music and their art is inspiring. Alafu unajua hapo nyuma before u create hata product, hata kama ni mziki ambayo itashika na itapendwa, ni lazima uweke a lot of work into it, a lot of thought into it. Kuna a lot of background work that goes behind creating a beautiful project. So hata hizo conversations na kualikwa katika mikutano ingine yenye unaona ni nini inafanyika, unakuwa inspired by different genres of music, like kama hao wenye hawafanyi hip hop wanafanya mziki a different type yenye mi napenda sana. So nitasikiza because mi husikiza mziki any kind, as long as it's ni mziki mzuri, watu wenye wanafanya mziki huo ni watu wazuri, nitasikiza. Na kama ni kazi, I don't think wanaweza kataa nikiuliza kazi. I support them in a lot of their projects. They are also very supportive hata emotionally, tuseme, kama watu tu, unajua kama binadamu.
Nimeona baadhi ya picha kwenye ukurasa wako wa Instagram ambazo umekuwa ukishare ukionekana studio, na tukawa tunatamani kupata kazi yako mpya hivi karibuni, na kuna kazi umetizi kwenye huo ukurasa wako wa Instagram inazungumzia masuala ya mahusiano na familia. Hiki kipande ulikiweka Oktoba 25 mwaka 2021, na tukajua labda Cashy ndo anarudi kwenye game, lakini haijawa hivyo. Ni nini ambacho kimeikwamisha kazi hii kutokutoka mapema?
Ai, kazi nilikuwa nataka kuona kama watu wanaweza taka kusikia mziki kama huo. So because it's very vulnerable, ni hata mimi naogopa sana kuweka hapo nje because now I feel very very vulnerable. Eh?
Ni kwa nini?
So nikaweka kidogo, nione kama ni kitu watu wanaweza taka kusikia, ndio nione kama naweza ipush kama project, and ikanifungulia milango mingi. Hata sijui ni maombi ya watu ambao waliona hiyo wimbo ama ni nini, but ikanifungulia milango mingi kwa hizo 2 weeks, ama ni tuseme 1 week since I posted, I can't remember, but ikanifungulia milango mingi hata mimi sikukuwa nime expect. Watu wengi wakakuja kuangalia projects, wengine waka decide watakuwa investors, wengine wakakuja na different skills, wakasema sawa, you know what, we're putting a solid project together. Ndio maana hata sasa hivi nasafiri because niendelee kufanya biashara na niendelee kusongesha hii project in the best way possible. Kama ni visuals, nataka kufanya the best possible, beautiful visuals zenye zitaendana na muziki wangu.
Hata nikiweka huko nje mnafurahia, si mimi peke yake nafurahia, ama the message that I'm trying to get across ifike.
Sema Cash, kwenye hii teaser ambayo umeiweka kwenye hii single, ambacho umekizungumzia humo ndani ni masuala ya wajibu wa mume kwenye familia. Je, kuna uhalisia wote na maisha yako na kile ambacho umekizungumzia humo ndani?
Oh, the song itself hata tuseme inazungumzia a lot of things in general. Kwa hii period ya COVID, sijui imekuwaje huko kwenu, lakini huku kwetu imekuwa ngumu. I have lost my father to COVID this year in March.
Pole sana.
Thank you. And after that, mafikira inakuwa mingi. Unawaza, unawazua, unajiuliza maswali mengi, unasikia all types of feelings. Alafu mimi mwenyewe mtoto wangu mdogo, babangu alikuwa anapendana na mtoto wangu. So ikafika point the pain was a lot.
Yeah.
So nika decide tu acha nieke kwa mziki all the hiyo mambo yote yenye maybe mimi nina feel na najua si mimi peke yangu nina feel, watu wengi. Nimeongea na my friends, nimeongea na people at work. Kuna wakati nilikuwa nifanya kazi kwa HR, huko ndani unasikia uchungu wa watu, unaona watu wengine wanataka ku commit suicide because mambo imekuwa mingi, sometimes sijui salaries ziko delayed, oh, ndio hao watu wengine wamelazwa hospitali. Imekuwa a lot on this side in Kenya, to be honest, because saizi ndio tumefunguliwa curfew, saizi ndio tuseme economy inarudi back to 24 hours.
Yeah.
So niliona ina relate na watu wengi. Unajua hata kama tunaona wasanii huko nje wana fly out nini, those are tuseme 10%, but 90% wa the feeling is the same. Hata kama uteseki kipesa, unateseka ki nyumbani, kama si kinyumbani unateseka ki shuleni, because kwanza huku kwetu kumekuwa na public fundraisers mingi sana. Unaona msanii, hata wasanii wakubwa wa huku wamewekwa kwa page wanachangiwa pesa because wamekosa rent. Unaona, unasikia msanii maybe mwingine anaishi flashy lifestyle, but huku kwingine nyumbani hana kitu. Mambo imekuwa mingi tuseme. So because also I was going through my own grieving and ikatoka tu hivyo kwa mziki, na nikasema I will be authentic with it, I'll share it. Itaguza someone out there, na kama itapea mtu encouragement, because ngoma yenyewe inaitwa Don't Cry, itakuwa baraka hata kwangu.
Ngoma ni kali sana na umeimba kwa hisia, yani umechana kwa hisia sana na yani sikutegemea kwenye ukurasa huu kabisa, na nadhani tayari hii ni hit na inatakiwa kutoka mapema sana.
Hey, hey. Nataka nitajaribu kwanza kwa sababu hey, unaona kama wewe mwenyewe umekubali, nitajaribu sana na
Yani nimekubali, ni kali mno.
kama umekubali nitajaribu nitoe as soon as possible, niwape kazi mzuri, mniite Tanzania niwaimbie.
Yeah, sawa. Sasa kesho turudi kwenye maisha yako binafsi ukiachana muziki. Tunafahamu ya kuwa ampo pamoja na Khaligraph Jones kama wapenzi, lakini pia huyu bado ni baba wa mtoto wako. Ukaribu wenu sasa kimalezi sasa hivi ukoje?
Yes. Siwezi sema tuko close.
Yeah. Kwa nini unasema hivi?
Nimepitia mengi sana kwa in that period of my life. So I think since I had my baby, I've been doing my best na familia yangu imenisaidia sana. So sitaki kuweka mawazo sana kwa mtu mwingine.
Kuna muda ambapo tulikuwa tumeanza kuzungumza, ulisema kwamba mara baada ya kupata ujauzito Khaligraph Jones hakuonesha kama kutaka kuendelea kuwa na wewe, yani kama aliukataa ujauzito. Hii unaweza ukashare na sisi kidogo leo labda kwa mara ya kwanza.
Hivyo ndio iko. Siwezi ficha because hata nikificha hii ni kitu I think inajulikana by now. Yes, alikataa, which was very sad, iliniumiza sana. Lakini siwezi sema mimi ni wa kwanza wa mwanaume kufanyiwa hivyo. Kwa hivyo kuna muda nilikuwa najihurumia sana, nilisikia vibaya, nikalia, nikaumia, lakini sasa mtoto wako miaka 3.
Yeah.
So pia hiyo uchungu tuseme, pia hiyo juu hata kuna wakati nilikuwa nasikia aibu sana, lakini nikazidi kuomba, nikazidi kusaidiwa na familia yangu. Babangu alinisimamia sana.
Akakuwa father figure to my son. So I think nikakuwa stronger, nikarudi kazini, nikarudi kufanya projects, nikarudi kufanya muziki zangu pole pole tu, nikizidi kulea. So my heart feels better. So nika decide wacha niangalie peace. Na kama nitampigania haki yake, nitampigania kotini tuseme, ama in the right ways ama the ways that zinaweza nisaidia, because unajua ni figure tuseme ako huko juu, ako huko mbali, anajulikana kila mahali. Pia inaweza kuwa sitaki ku cause scandals, sitaki kuleta mtoto wangu kwa vita vingine because he's innocent, si ndio?
Yeah, sasa Cashy, naomba labda unaweza kutuelezea kidogo labda ni kwa nini Khaligraph Jones ilifikia muda akasema kwamba labda yeye ahusike kwenye ujauzito wako? Ni kwa nini ilikuwaje yani mpaka ikawa hivi?
Sijui, ningekuwa najua yake. Sijui, lakini maybe alikuwa na anataka kuendelea na wacha sijui. Siwezi sema najua,
Yeah.
lakini kwani hata nashindwa kusema, nashindwa maneno. But it's the way it is, saa zingine si ati labda njia zenu hazikuwa zishikane milele, mambo yangu iende hivi, mambo yake iende hivyo, which is also, it's life, it's normal.
Zungumza bwana. Sasa umesema kwa sasa hivi hamna ukaribu wa kimalezi. Ni unamaanisha ya kwamba hata upande labda kutoa pesa za matumizi kwa ajili ya mtoto hahusiki kabisa?
Kusema ukweli, hiyo ni mambo yetu tunadeal nayo kwa kotini kwa sasa, kwa sababu nimefanya everything, nazidi kufanyia mtoto wangu kila kitu. Mwenzangu naye anaonyesha lifestyle huko nje, anakuwa very flashy, lakini angalii mtoto. Na kupiga kelele hata social media ama kwa kwenda, haiwezi saidia, so tukadecide to handle tu na through the lawyers, so step by step maybe tutafika huko very soon.
Kuna hiki kitu kimetokea juzi kati ya Jackie Maribe pamoja na mchekeshaji Eric Omondi. Eric Omondi kudai ya kwamba anahitaji vipimo vya DNA kuweza kufahamu ya kwamba kama mtoto aliyezaa na Jackie Maribe ni mtoto wake. Kwa sasa hivi umesema kwamba kesi yenu ipo mahakamani, si ndio? Labda haikuwahi kutokea Khaligraph Jones kuonesha labda ana wasiwasi, mtoto sio wangu, labda tufikie hatua tuende kwa madaktari tupime kujua ili kuweza kuweka mambo sawa.
Unaona hii story ya Eric na Maribe,
Yeah.
iliniumiza sana because I feel like asking for a DNA test is an excuse to be responsible. Kwanza miaka 7 unaisemaje umeitisha DNA test miaka 7? Si at least uko unachangia, mtoto akule, hata kama mtafanya hiyo DNA test baadaye, mtoto akule, mtoto akule. Hiyo I think it's a way to avoid responsibility. Na mbona zaidi nilikasirika ni juu mimi mwenyewe nishafanyishwa hiyo mambo. Nishakuwa na mwanaume miaka mingi, alafu akakuja akasema, tukapata mtoto, akakuja baadaye akasema, si wangu. Lakini wanaume wengi wanafanya hivyo, wanaachiliwa because they are not, tuseme, public figures, ama mwanamke mwenyewe hajiwezi, hawezi jitetea, hawezi enda kotini, hana platform pale social media. Lakini sasa I think ni tabia mbaya sana. Mimi mwenyewe nimefanyishwa, nilikasirika. Pia mimi nilikuwa nimekataa, nikasema aje unanifanyisha aje? Na sisi ni watu tunajuana, na the public even knows that we know each other and we even lived together, so what was the issue? Na nikafanya despite me kukasirika ama nini, because mtoto naye ni innocent. Even after kufanya hiyo DNA test, wapi?
Unataka kuniambia pia wewe ili kukuta la kwamba inabidi mfanye labda vipimo vya DNA wewe na Khaligraph Jones?
I think hata ukiangalia huko social media utapata hata hiyo document. Kuna wa journalists waliniuliza from I think in early October.
Yeah.
Waliniuliza na wakaniuliza hivyo hivyo kuna DNA test, na nikamwambia ndio hii. So ndio maana nasema it's bad behavior. May I condemn it. I condemn it seriously, not just for myself but for any other woman who might be going through that, because ni si story yangu si ya kwanza. Najua kuna wengine wamefanyishwa vitu kaa hizo na zinauma, si utu. Huwezi kuwa mzazi wa mtoto unamfanyisha DNA test na bado ni kukosa heshima kabisa.
Ni muda gani sasa kesi yenu bado iko mahakamani? Yaani kwa kipindi gani tangu mmeamua kufikishana mahakamani?
Unaona venye nakwambia, I'm still very patient. Pia siwezi ishi maisha yangu kotini. Nazidi kujijenga, nikiendelea kutafutia mtoto na nikiendelea kusongesha maisha yangu.
But tumekuwa, ilianza mtoto akiwa 1 year old, tuseme 2019, 2019, sasa hivi 2021, inasonga pole pole, but acha tufike tuone tu majaliwa.
Okay. Nasema maisha ya kuishi kama mzazi mmoja kwa mtoto, yani wewe kuhusika kwa kila kitu bila baba, haijakuathiri kwa namna nyingine licha kwamba kwa sasa umekubali ku move on?
Difficult psychologically at first, because I think kila mama, kila mwanamke akipata mtoto, you expect the father to be there. Hiyo emotion, unafikiria, you expect that support, na unajua pia mtoto ana deserve that support. So hiyo ndio sikupata, but my dad alinisaidia sana. My dad was the one with me in hospital, akanipeleka, akakaa na mimi hadi nika heal, mtoto akaanza kugrow, nikarudi kazini. My dad was very, very supportive of me during that period. So tuseme emotionally na pia in public. Unajua ile mlikuwa in a public relationship, and then unajua tena how the society favors the man.
Yeah.
Si uongo, it favor even a man also.
Yeah, sure.
So hiyo ilikuwa sana aibu kwangu. Nilisikia vibaya because kila mtu alijua, katokea watu wengine wananitukana. Kwanza alivyosema mtoto si wake, nikatukanwa, lakini sijaionyesha baba mwingine. Hakuna mtu ashai niona na tuseme mwanaume mwingine wakasema haya ule ndio baba mtoto, pana, haijaitokea hivyo. So nikapitia hiyo in public, iliniumiza. I think iliumiza my family pia sana, but babangu alikuwa mzee wa maombi.
Yeah.
So alishikilia imani, akaniambia pia mimi nishikilie imani, and I think tukasonga, tukapata nguvu, and then even society went back to normal. Kila mtu akapenda mtoto pia mimi kama kuna wenye walikuwa na grudge na mimi, I guess wakanisamehe. So hiyo tu ndio ilikuwa very hard, hiyo ndio ilikuwa very hard. Na mpaka sasa kusema, kuongea kama msanii, kuna watu wengine bado wataniongelesha, because haja make clear, hajaiongelea, hataki kuongelea. So kuna bado watu wataleta tatanishi kidogo, but nimepata thick skin saizi. Nimekuwa I think mentally stronger.
Nice.
Yeah, but nimekuwa stronger sasa, nimeelewa inasaidia sana.
Safi sana. Sasa kuna swali hapa la kizushi kidogo inabidi nifahamu kutokea kwako. Na mara baada ya kuachana rapper Khaligraph Jones, hatujai kusikia Cashy akihusishwa kwa kwenye mahusiano na mtu mwingine. Je, kwa sasa hivi nasema hivi, mara baada ya kuachana na rapper Khaligraph Jones, hatujawahi kusikia ukihusishwa kwa kwenye mahusiano na mtu mwingine, na nataka kujua sasa, rapper Cashy umeamua kuwa single, unawachukia wanaume ama upo na mtu lakini haujataka tu kumweka hadharani kama ilivyokuwa kwenye maisha yenu ya kimahusiano na rapper Khaligraph Jones?
Eh? To be honest, mimi naogopa.
Yeah.
Naogopa sana. Naogopa sana. I think nilipata mtu na nikapata public heartbreak, unajua. So, hiyo ilinifanya nikuwe muoga.
Kwa maana nataka kuniambia miaka yote mitatu sasa hivi umegoma kuwa kwenye mahusiano kabisa?
Niogope. Hapana, I've dated, I've gone on dates, but hakuna kitu imewahi kuwa serious because naogopa kupea mtu commitment. Unaona? Lakini nikipata mtu mzuri,
Yeah.
nikipata mtu mzuri, mi najua kupenda, napenda kupendwa.
Yeah, safi sana.
Napenda mapenzi sana na napenda watu wakipendana, napenda pia mimi kupendwa.
Nice.
Nikipata tu mtu mzuri.
Sure. Umewahi kujuta kuwa kwenye mahusiano na star, yani Khaligraph Jones? Umewahi kujuta kuwa naye kwenye mahusiano?
Sijawahi fikiria majuto, ingawaje nilipitia mambo mengi sana. Tuseme it wasn't the best. Tuseme it wasn't the best. Tuseme haikukuwa yetu, haikukuwa ikwe yetu, ama haikukuwa tuseme ikwe ya forever. Nilipitia mambo mengi mabaya pia mazuri, but I learned a lot as well about myself and about relationships. Na unajua mambo ya Mungu ni mengi.
Yeah.
Hauwezi jua umepitia kitu moja kwa nini. Hauwezi jua umepitia hii njia ndio ujue nini. So kwa yote nashukuru niko na mtoto mzuri, nampenda sana, atazidi kukua, and that's one good thing that itoka hapo.
Yeah.
Nashukuru sana kwa hiki ambacho umeamua kukiweka hadharani leo.
Sitaki kuharibu pia, kabisa.
Sema inabidi tumalizie kitu hapa Cashy. Nani, kwa kazi yako ya mwisho tunaipata lini sasa? Kazi yako mpya tunaipata lini?
Before the end of the year nitakuwa nimefanya kazi, at least nimeweka hapo nje, nitafute support, nifanye marketing. It's exciting for me because pia nimekuwa, I've missed it. I've missed being in music, I've missed being on stage, I've missed actually relating with the fans pale kwa ground. Saizi at least curfew imefunguliwa huku kwetu, people can perform, kuna hizo guidelines za COVID, management na nini na nini, vaccines zinasaidia sana, so a lot of people are getting vaccinations.
Yeah.
Tunaona kama tutakuwa safe very soon. Nataka pia kuongelea sana hii mambo ya COVID. Si watu wengi tuseme ni watu wengi wamefanyikiwa vibaya nayo, watu wame lose their people, lakini mimi kama pia msanii nime lose baba yangu through COVID. Pia nataka kuendelea kuspread awareness for it. Issues za wanawake pia nitaongelea na hiyo platform, na watoto pia, because imenisaidia sana kufikiria about the law, my own situation, na kupitia hii process ya kotini na nini na nini, na haki za watoto, haki za wanawake. Inanisaidia sana pia kupush hiyo agenda na kucreate a positive impact kwa society through usanii, si ndio?
Yeah. Ni wasanii gani kutokea hapa nchini Tanzania unatamani siku moja kufanya nao kazi na unawafuatilia sana?
Ai, ninajua kwa hii conversation nimetaja Zuchu mara kadhaa.
Yeah.
Nampenda sana, napenda sarakasi zake, napenda wimbo zake. I love her personality so much. Pia Rayvanny.
Yeah.
Rayvanny nimekuwa, kuna wakati mmoja hata I think tulimleta huku nchini. Hiyo time nilikuwa bado huko Blue Ink. Blue Ink ndio ilikuwa imeanza anza hiyo time. Tukatafutia Rayvanny nini nini. I was very excited for your project, ingawaje haikufanyika, lakini siku moja tu tutafika huko. Napenda Darassa sana, ana rap vizuri, ana rap na ili inaitwaje, authority, anajua kitu anasema, anajua kupiga hii kazi, anani remind sana of Abbas, na Abbas ni one of the legends, unajua, so hii inaweza kuwa mziki kali.
Yeah. Yeah.
Na pia napenda waimbaji, napenda pia Nandy, ni wengi.
Hata Zuchu pia umemtaja mwimbaji, Rayvanny pia ni mwimbaji. Inaonekana wanakuvutia sana waimbaji zaidi, eh?
Napenda mapenzi.
Asante.
I'm a lover girl, napenda mapenzi sana. So mambo ya mapenzi inanivutia, na tena mapenzi ya Tanzania inakaa ni vizuri kwa sababu mnapembeleza.
Yeah.
Huku tunapata mapenzi hardcore, huko mnapeana pole pole, mna.
Asante sana kwa muda wako Cashy, au sio?
Thank you. Niki create my album list and my cover art for it, nitakupea, naweza kukupea hata the first exclusive demos uni.
Nitashukuru sana, utakuwa umetisha mbaya mbovu.